Billahi samil alim min shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwal muhtad wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, wapenzi watazamaji, naanza baada ya kumhimidi Allah na kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa maamkizi matukufu, maamkizi ya Kiislamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa mara nyingine tena tunawakaribisha katika mfululizo wa vipindi mbalimbali vinavyokujia kupitia Africa TV. Africa TV inakuletea vipindi mbalimbali, na ndani ya mwezi huu wa Ramadhani kuna vipindi vipya kabisa ambavyo hapo nyuma vilikuwa hauvisikii. Sasa leo hii na wakati huu sasa ni wakati wa kipindi chako bora kabisa miongoni mwa vipindi pendwa, kipindi cha Fatawa za Ramadhani. Fatwa za Ramadhani ndio kipindi ambacho kipo hewani kuanzia saa hivi saa 4 kamili mpaka pale itakapotimia saa 5 kamili. Kipindi hichi ni kipindi ambacho kinakujia kila siku kwa mwezi huu wa Ramadhani kuanzia muda huu wa saa 4 hadi saa 5 kamili za usiku. Na ni kipindi ambacho kinakushirikisha wewe mtazamaji na kukupa fursa ya kuweza kutupigia simu kupitia nambari za simu ambazo zinatokeza mbele yako hapo. Unatupigia simu na kuuliza swali ambalo linakutatiza, nasi baada ya kwisha kuorodhesha maswali ya kutosha, basi huwa tunaanza kudodosa moja baada nyingine ili kuweza kulipatia jibu swali lako ambalo utakuwa umeliulizia. Nambari zetu za simu ni hizo hizo, unatupigia kupitia simu moja kwa moja au vile vile unaweza kutupata kupitia mitandao mingine ya kijamii. Mtazamaji,
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, tunazungumza na nani kutoka wapi?
Jannat Yasini Majura kutoka Bukoba.
Naam, Jannat kutoka
Naam.
wapi?
Nauliza hivi shekhe, mjomba anaweza kuwa walii wa mtoto wa dada yake aliyezaliwa nje ya ndoa? Halo.
Una swali lingine?
Na swali langu la pili, halo.
Naam.
Na swali langu la pili, je, kaka wa mtu anaweza kuwa walii wa dada yake ambaye wote ni watoto wa nje ya ndoa?
Ndio.
Hayo ndio maswali yangu mawili shekhe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Ni mmoja wa Bukoba, swali ya mawili. Kipindi ni Fatawa, Fatwa za Ramadhani ambacho kinakujia kila siku wa Ramadhani, na tunapokea simu zenu kupitia nambari ya simu ambayo inatokeza kwenye runinga zako. Unaweza kutupigia moja kwa moja, lakini vile vile unaweza kutupigia kwa njia ya WhatsApp. Mtazamaji, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tuna
Ahmed anaongea, Ahmed kutoka Karatu.
Ahmad kutoka Karatu.
Ndio.
Swali lako Ahmad.
Mimi nina tatizo moja, swali moja.
Naam.
Wakati unaswali inaweza ikaja mawazo tofauti na sala.
Ndio. Naam.
Yaani umefunga sala unasali alhamdulillah, lakini ikaja mawazo ambayo ni tofauti karibu nje ya sala, alafu unajishtuka huko nje, unajishtukia kwamba labda nimewaza tofauti.
Naam.
Je, sala yako inakuwaje? Itakuwa inasihi ukirudi katika sala, au mawazo ni mimi inanipata tu au watu wote wanapata mawazo? Maana mimi nashangaa hicho kitu.
Aha. Una swali lingine Ahmad?
Swala lingine sina, ni hiyo tu, mawazo katika sala inakuwaje ya tofauti na sala?
Inshallah. Baki nasi inshallah tutalijibu swali lako.
Shukran.
Ni Ahmad huo kutoka Karatu, ni nchini Tanzania, na swali lake moja tu. Mtazamaji, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji, asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bila shaka ni Yahya Hassan huyu balozi wetu kule Mombasa.
Yahya Hassan Muhammad Mombasa.
Naam, Yahya.
Sasa shekhe,
Naam. Yahya Hassan. Yahya Hassan.
naam, nakusikia.
Inaonekana inakatika upande wako, inaonekana kwamba hayako vizuri sana. Naam, swali lako. Yahya Hassan. Yahya Hassan, inaonekana kwamba network haiko vizuri sana. Kwa hiyo tunashinda kufanya. Asalamu alaykum warahmatullahi.
Wa alaikum salam.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Unazungumza nasi kutoka Zanzibar. Halo?
Tunazungumza sema
Unazungumza nasi kutoka Zanzibar.
Nasir kutoka Zanzibar, swali lako.
Na swali matatu.
Naam, la kwanza
Swali la kwanza nauliza kufanya kazi hoteli ni halali?
kufanya kazi hoteli. Aha. Una swali lingine?
Swali la pili nauliza kuhusu naam.
Swali lingine la pili,
Swali la pili nauliza kuhusu tarawih inatakiwa uswali la kangapi?
tarawehe raka ngapi? Na swali lingine?
Swali lingine nauliza kuhusu kama mtu uko ndani ya ndoa
Ndio.
alafu kisha ukatoka nje ya ndoa, hukumu zinatakiwa mtu hukumu ya Kiislamu apigwe mawe mpaka afe. Sasa kama endapo mtu kama hajapigwa mawe mpaka afe akaja akatubia, anaweza toba yake inaweza kukubalika?
Tumekupata inshallah.
Sawa.
Nasiri huyo kutoka kule Zanzibar yake matatu. Mtazamaji, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji, asalamu alaykum. Mtazamaji, asalamu alaykum. Naona huyu ametoweka hapa. Ni fatwa za Ramadhani. Mtazamaji, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyu ni Yahya, nimerudi tena.
Naam, ni Hassan, naona mtandao ulikuwa sio mzuri. Naam, swali lako.
Mtandao ulikuwa simu. Sasa mimi nilikuwa na shekhe nasema utoe nasaha tena, najua ushawahi kutoa nasaha hiyo na mashekhe wengine pia washawahi kutoa nasaha kama hizo, na kwamba mtu ambaye ni Muislamu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani bado anafanya biashara ya kuuza hoteli mchana wa Ramadhani, na sijui kwa nini pengine hawapati mawaidha kisawasawa ama hawapati nasaha za kutosha. Sasa mimi shekhe, nakuomba uzidi kutoa tena nasaha kwa Waislamu ambao bado wanajihusisha kufanya kuuza chakula katika mwezi wa Ramadhani, saa 5 asubuhi, saa 4 asubuhi, waona hoteli ya Muislamu ifunguliwa, watu wana chai na mahamri. Kwa hisani yako shekhe, nakuomba utoe nasaha kwa watu kama hawa.
Insha jazakallahu khairan ya Hassan.
Shukran wa jazakallahu khair.
Na ni Yahya Hassan huyu kutoka kule Hassan nchini Kenya. Salam. Mtazamaji,
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
tunazungumza na nani kutoka wapi?
Unaongea na Omari Shabani kutoka Tabora.
Omar kutoka Tabora. Swali lako Omar.
Ndio. Swali langu ni nimepata kusikia kwamba kuna hadithi nasema hakuna mtu mwenye swala kama kusoma Suratul Fatiha.
Naam.
Lakini pia unanipata sheikh?
Nakusikia, uliza swali lako.
Lakini pia kuna hadithi nasema kama ukimkuta imamu yupo katika rukuu na ukamwahi kabla hajatoka kwenye rukuu umepata ile rakaa. Sasa nilikuwa nasema nataka ufafanuzi kuhusu hivi vitu viwili.
Okay. Una swali lingine?
Swala lingine pia katika zile swala za sauti, kwa imamu akishamaliza kusoma Suratul Fatiha tunaitikia amin.
Naam.
Je, mimi maamuma natakiwa pia nisome Suratul Fatiha au nimsikilize imamu akisoma sura nyingine? Ndio swali.
Aha.
Na pia
Una swali lingine?
Pia katika zile sura za bila sauti, kwa mfano sura katika sala za bila sauti kama sala za mchana zile, niko mimi maamuma nasoma Suratul Fatiha, lakini kabla sijamaliza imamu amesha sujudu.
Naam.
Je, natakiwa nimfuate katika amesha rukuu, natakiwa nimfuate katika rukuu au na mimi nimalizie kwanza kusoma Suratul Fatiha?
Aha. Una swali lingine?
Ni hayo tu.
Naam. Omar huyo, Omar Shaban kutoka Tabora. Mtazamaji, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na tunazungumza na nani kutoka wapi?
Unazungumza na Ali kutoka Kijichi, Dar es Salaam Kijichi.
Kutoka Dar es Salaam. Swali lako, swali lako.
Naam. Sheikh, nilikuwa nauliza swali hili lifuatalo. Je, kama ukapika futari au daku, kwa bahati mbaya ikabakia hiyo futari au daku,
Uliza Ali. Ndio.
na hapa kuna majirani ambao ni tofauti yani. Je, yani wanaweza wakala au ukawapa hiyo futari au daku iliyobakia?
Naam. Ni Ali huyo kutoka Dar es Salaam na swali lake moja hilo ambalo ame mtazamaji
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
TV.
Alaikum salam. Assalamu alaikum.
Na nani kutoka wapi?
Naongea kutoka Babati. Naongea kutoka Babati.
Jina lako?
Na jina langu Saidi Idi.
Idi. Karibu.
Saidi Idi.
Swali lako.
Ndio.
Saidi Idi. Ndio.
Swali langu nauliza hivi.
Ndio.
Katika vipindi vya swala,
Ndio.
swala ya suna ya kablia na baadia.
Sala sunna kablia na baadia.
Na baadia kila alasiri, magharibi, ishai, subuhi. Sasa nataka nifahamishwe hivi.
Ndio.
Kila swala ina kablia ngapi na ina baadia ngapi?
Ndio. Aha. Una swali lingine?
Ndio nataka nifahamishwe ili nipate kuelewa.
Tumekupata. Una swali lingine?
Sina swali lingine.
Shukrani Saidi, baki nasi inshallah tutajibu swali lako.
Sina swali lingine.
Na mtazamaji, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji, asalamu alaykum.
Salam.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Salam.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Nazungumza na Faisal Faisal kutoka Mombasa.
Mombasa. Faisal. Swali lako Mombasa, Faisal.
Nilikuwa nauliza
Naam.
mashetani wanafunga siku za je, mashetani wale
Sauti iko chini sana Faisal.
Rudia swali Faisal.
Mashetani wanafungwa. Je, mashetani wa chooni
Mawasiliano yako vizuri, bado sijapata swali lako. Faisal wewe kutoka Mombasa, mawasiliano hayako vizuri. Bila shaka network ambayo umetumia haiko vizuri, kwa sababu unakumbuka hata ndugu yetu Yahya Hassan alipojaribu kupika mtandao ilikuwa ngumu. Mtazamaji, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Nazungumza na Muhammad Omari kutoka Tanga.
Muhammad kutoka Tanga. Swali lako Muhammad.
Nilikuwa na swali
Ndio.
wakati wa kutia udhu,
Ndio.
ukiwa unatia udhu labda ile zile viungo vya sunna,
Ndio.
hasa unaposukutua mdomoni, baada ya anakuwa na baki yake mdomoni.
Unapo?
Sasa nilikuwa nauliza vipi, maanake haishi kwa haraka, anakuwa hata ukitema mate bado yanashika yake. Sasa nilikuwa najua vipi hata shida.
Ni kitabu chenye haki, huipati ndani shaka.
Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Al-Imran, qul illahumma malikal mulk, ufalme ni wake.
Wadhallalnaha lahum faminha rakubuhum wa minha yakulun. Allah subhanahu anasema subhanahu wa ta'ala, tukawadhalilishia wanyama, faminha rakubuhum wa minha yakulun,
Allah subhanahu wa ta'ala hakuacha kitu ndani ya Qur'ani, kama anavyosema ma farratna fil kitabi min shay, yani hatupunguza wala hatukuacha kitu ndani ya Qur'ani.
Tujiepushe kutaka na kunyenyekea kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala.
faminha rakubuhum wa minha yakulun, baadhi yao wanawapanda na baadhi yao wanawala.
Wapenzi watazamaji, kwa mara nyingine tena tunawakaribisha tena katika mwendelezo wa kipindi chetu cha Fatwa za Ramadhani, na tulikuwa tukipokea simu zenu na kupokea maswali yenu, na sasa ni wakati wa kuyapitia maswali yenu ili kuyapatia majibu yake. Tulianza leo hii na Ukhti Jannat Yasin Majura kutoka kule Bukoba, ambaye alikuwa na maswali mawili. Kwanza aliulizia, na yote alikuwa anahusiana na uwalii, kwamba je, mjomba anaweza kuwa walii? Tunajibu kwa kusema kwamba mjomba hawi walii, mjomba hawi walii, kwa mjomba si walii, na kwa hiyo mjomba hana nafasi ya walii. Na vile vile kama swali lake la pili aliulizia akasema kwamba kaka wa nje ya ndoa, je, anaweza kuwa walii? Tunasema kwamba mtoto, kanuni hii, mtoto wa nje ya ndoa, mtoto wa nje ya ndoa walii wake ni kadhi. Mtoto wa nje ya ndoa Walii wake ni kadhi. Huyu ndio walii wa mtoto wa nje ya ndoa. Ahmad kutoka Karatu anasema kwamba mtu yeye anapokuwa katika sala hujua baadhi ya nyakati hujua na mawazo yaliyo nje ya sala. Sasa anauliza kwamba hili linapotokezea, je, sala yake inabaki kuwa ni sahihi? Nasema kwamba kwa mujaradi ya mawazo ambayo yanakupita katika moyo yaliyokuwa nje ya sala, sala yako itabakia kwamba ni sahihi, itabakia kwamba ni sahihi. Sala inabaki kuwa ni sahihi na haya hayabatilishi sala kuibatilisha moja kwa moja, isipokuwa tu kwamba sala ambayo mtu anaipatia fadhila ni ile sala ambayo akili zake na mawazo yake zinakuwa ndani ya sala. Kwa hiyo tunapaswa kwamba tufanye jitihada na bidii ya hali ya juu kuhakikisha kwamba muda wote tunabaki katika sala. Tunapotoa mawazo yetu yanapotoka nje ya sala, basi tunapambana haraka kuyarudisha kwenye sala. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba kuna mtu pengine ataandikiwa nusu ya sala yake, kuna mwingine ataandikiwa robo, kuna mwingine ataandikiwa thumni, mwingine ataandikiwa, mwingine hataandikiwa chochote, kwa sababu tokea kuingia kwenye sala yake hayupo kabisa ndani ya sala. Ataondokewa na ule uwajibu, lakini hakuna fadhila na thawabu zote ambazo atakuwa amezipata. Kwa hiyo tunapaswa kwamba tufanye jitihada za kuhakikisha kwamba tunakuwa ile sala tunaifahamu, tunaingiza katika akili zetu. Sasa tumeambiwa kwamba mlevi, mtu anapopatwa na ulevi basi hatakikani kuingia katika sala kwa sababu anakuwa akili zake hazipo. Sasa na sisi tunapokuwa tupo katika hali yetu ya kawaida ya akili zetu timamu, tukiingia kwenye sala tufanye jitihada za kuhakikisha kwamba mawazo yetu yanabaki ndani ya sala. Lakini akaulizia kwamba je, hili swala kutokezewa na vitu vya namna hii ni la kwako pekee? Na mjibu kwa kumwambia kwamba ndugu Ahmed, si la kwako peke yako, si la kwako peke yako, bali asilimia kubwa kabisa ya watu kama sio wote linatokezea hili, isipokuwa sasa kuna wingi na uchache. Huku ndiko ambapo kiwango ambacho tunachopishana. Kuna watu ambao kwamba wanapotokezea kidogo tu tayari anarudi katika sala. Kuna wengine mtu anaanza katika sala pengine anakumbuka mwanzo wake na wakati wa kutoa salamu. Kuna mwingine, kila mmoja kulingana na upeo na uhudhuriaji wa moyo wake akiwa katika sala. Kwa hiyo tunachotakikana kufanya ni bidii na jitihada za kuhakikisha kwamba inapotoka mioyo yetu na fikra zetu na mawazo yetu nje ya sala, tunairudisha ndani ya sala. Hili ndilo ambalo tunalotakiwa kulifanya. Lakini kwa mawazo hayo haifanyi kwamba sala kwa ni batili moja kwa moja, isipokuwa inaondosha kwamba sala yako itakuondoshea ule wajibu kisheria, lakini itakuwa wakati mwingine haina malipo mnayoyapata kwa sababu muda wote ulikuwa upo nje ya sala. Ndugu yetu Nasir kutoka Zanzibar anauliza kwamba kufanya kazi katika hoteli ni halali? Tunajibu kwa kusema kwamba mujarrad wa kufanya kazi katika hoteli ni jambo ambalo kwamba ni halali. Kufanya kazi katika hoteli ni jambo ambalo ni halali, isipokuwa sasa hiyo hoteli unayofanya kazi ni hoteli ya aina gani? Hili ndilo ambalo linaweza likaifanya kwamba kazi hiyo isiwe halali kutokana na yale yanayofanyika ndani ya hoteli yakiwa si halali. Sasa ikiwa kwamba wewe unafanya kazi katika hoteli na yanayofanyika ndani ya hoteli hiyo ambayo wewe unajishughulisha nayo ni mambo ambayo hayakubaliki kisheria, hapa na huo ufanyaji kazi ndani ya eneo hilo hautokubalika kisheria. Lakini asili swala la kufanya kazi katika hoteli ni jambo ambalo kwamba ni halali. Sasa kinachotakikana kwamba ufanye kazi katika hoteli ambayo hoteli hiyo yale yanayofanyika ndani ya hoteli hiyo basi ni mambo ambayo yanayokubalika kisheria. Yakiwa kwamba hayakubaliki kisheria, basi itakuwa sasa si halali kufanya kazi ndani ya hoteli hiyo, kwa sababu unawe utakuwa na mchango katika kuchangia kufanikisha hayo maovu ambayo ni kinyume na sheria kufanyika ndani ya hoteli hiyo. Akaulizia vile vile kwamba je, tarawihi ina rakaa ngapi? Tunajibu tena, kuna swali hili tuliuliziwa pia jana. Tunajibu tena kwa kusema kwamba ndugu zangu watazamaji kwa ujumla, wote kwa ujumla, naomba tuelewe kwamba swala ya tarawihi haina rakaa maalum. Swala ya tarawihi haina rakaa maalum. Unaweza ukasali rakaa 2, unaweza ukasali 4, unaweza ukasali 6, unaweza ukasali 8, unaweza ukasali 10, unaweza ukasali 20, unaweza ukasali 40, unaweza ukasali 50. Unaweza kusali kadiri ambavyo utakavyokuwa unaweza. Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoulizwa kuhusiana na sala usiku, alisema isaliwe rakaa mbili mbili.
Sala za usiku zisaliwe rakaa mbili mbili, na ukihofia alfajiri basi kamilisha kwa kusali rakaa moja ya witri. Hili ndilo ambalo agizo la Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa baada ya hapo kuna swala kwamba je, urefu wa swala hiyo na wingi wa sijida zake na rukuu zake, wanawachuoni watofautiana kuhusiana na wingi na wingi au urefu wa swala kwamba upi ni ulio bora zaidi. Pengine tuseme kwamba kilicho bora zaidi ni kulingana pia na mtu mwenyewe. Mtu ambaye ana uwezo mkubwa wa kuweza kufanyani kuwa mwangalifu na kuweza fikra zake katika swala kwa muda mrefu, basi pengine swala la kwamba yeye asali sala yenye kisimamo kirefu sana itakuwa ni bora zaidi. Na yule ambaye yeye uwezo wake wa kubaki katika swala mawazo yake unakuwa ni mfupi mfupi, mara moja anatoka kama alivyozungumza ndugu yetu, basi huyu ni pengine ni bora zaidi kwamba yeye asali rakaa zilizokuwa nyingi zaidi, kwa sababu zitamfanya kuwa na umakini zaidi katika swala kuliko kusimama muda mrefu, pengine anaweza hata akasinzia katika swala hiyo. Ama Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yeye mara nyingi sana, kiasi ambacho Mama Aisha anasema kwamba yeye hakuhifadhi Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzidisha rakaa zaidi ya 11 au 13, 11 hadi 13 alikuwa akifanya hivyo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika hali kama hizo akifanya kisimamo kirefu kiasi ambacho mpaka miguu ilikuwa inavimba. Mtume sallallahu alaihi wasallam, msahaba mmoja amekwenda kusimama na Mtume sallallahu alaihi wasallam mara moja. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya suratul Fatiha akaanza suratul Baqara akitarajia kwamba labda atasimama kwenye aya 100, akamaliza Baqara akaenda suratul Nisa, akipomaliza suratul Nisa akaenda surat Al Imran ndani ya rakaa moja. Sasa mara nyingi sana kwa namna hii ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam haziwezi kuzidi rakaa 11 au 13 anapokuwa akisali kisimamo cha usiku. Lakini sala ya tarawihi, bali sala zote za kisimamo cha usiku hazina rakaa maalum, hakuna rakaa maalum, bali inachotakikana kwamba ili usali kama alivyoelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba rakaa mbili mbili na uhitimishe kwa sala ya witri. Swala yake ya tatu akauliza kwamba mtu ambaye amezini na tayari ni alishawahi kuoa au kuolewa, hukumu yake huyu ni apigwe mawe hadi kufa. Lakini iwapo kwamba hakutekelezea hukumu hiyo akatubu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, je, toba yake itakubaliwa? Tunajibu kwa kusema kwamba kwa hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala amejisifu kwamba yeye husamehe makosa yote, inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala husamehe makosa yote. Kwa hiyo iwapo kwamba mtu ametokezea akafanya uchafu huu ambao ni katika madhambi machafu na mabaya sana, bali tendo lenyewe limeitwa kwamba ni fahisha, ni uchafu kutokana na uzito na ubaya wake na madhara yake aliyokuwa mwingi. Lakini pamoja na hayo, iwapo kwamba mtu ilimtokezea akawa amefanya hivyo, basi na atubu kikweli, taubatan nasuha, atubu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kikweli, kwa kujuta kwa nini alifanya, kuazimia kutokurudia tena na kuacha, na akaazimia kwamba hatolirudia tena swala hilo, akilifanya kwa kweli hilo kwa dhati kabisa, akamthibitisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hilo hivyo kuacha, basi utataraji kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atamkubalia toba yake. Yeye hasa anataka vile vile tutoe nasaha kuhusiana na watu baadhi ya Waislamu ambao hufanya biashara za vyakula ndani ya mchana wa mwezi wa Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, bali na hata ambao si Waislamu, ambao wanaoheshimu wanapo wale maeneo ambao wanaishi pamoja na Waislamu, suala la kufanya biashara vya vyakula moja kwa moja ni jambo ambalo halipaswi kufanywa na mtu katika mchana wa mwezi wa Ramadhani. Isipokuwa kama kuna ulazima basi wa kufanya vyakula, iwe ni vyakula vile ambavyo tunasema kwamba wanaviita siku hizi kwamba take away, chakula cha kuchukua. Mtu anachukua anaondoka nacho. Lakini si kweli kwamba wewe mtu hata mtu mwingine, wewe ni Muislamu wewe unakaa mchana wa Ramadhani unasaidia watu kwamba kuhakikisha kwamba unavunjiwa heshima mchana wa Ramadhani. Kwa kweli ni jambo ambalo halikubaliki sheria. Tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali angalia, kuna watu ambao kwamba sheria inawataka kwamba wasifunge, lakini bado hawatakikani wale hadharani hawa.
Mfano mwanamke ambaye yupo katika hedhi au yuko katika nifasi, unaona kwamba wanawake hupatwa na hii ada inayowapata siku zote, lakini huwakuti kwamba wewe ukamwona kwamba mwanamke anakaa anajilia ovyo ovyo. Hapana, kwa sababu ya heshima ya huu mwezi anapaswa kwamba kuhakikisha hata anapokula anakula katika hali ya kujificha, hali ya kujificha. Na hivyo inatakikana kwamba yule ambaye ana udhuru basi ulaji wake uwe ni katika hali za namna kama hiyo, lakini isifike mahala ambapo kwamba unamfungulia mtu hoteli, unampa chakula anakula. Kwa kweli kufanya hivi ni kuivunjia heshima Ramadhani, jambo ambalo ni katika makosa makubwa. Tunapaswa mtu ambaye anamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na siku ya mwisho asihakikishe kwamba anaachana na tabia hiyo, na akijua kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye Razak, ndiye ambaye anayetoa riziki. Sasa wewe iwapo kwamba unaitafuta riziki yako kwa kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi uelewe kwamba yakini yako kwa Allah imeshakuwa dhaifu mno kiasi ambacho Allah anaweza akakuadhibu, na anaweza ukaona wewe kwamba labda kwa kufanya hivyo utapata, lakini kile utakachokipata ikawa si chenye baraka, kwa sababu ni cha haramu na umekipata katika njia ambayo inamchukiza Allah Subhanahu wa Ta'ala, kikakosa baraka, na kwa hali hiyo ikawa kinapotea katika hali ambazo kwamba wewe mwenyewe hukutarajia. Omar kutoka Tabora anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba hakuna sala kwa yule mtu ambaye hakusoma suratul Fatiha. Sasa anasema lakini mtu ambaye amemdiriki imam akiwa katika rukuu inakuwaje sala yake? Tunasema kwamba huyu ambaye tunamuita kwamba ni aliyetanguliwa na imamu yake, yeye peke yake huyu ndio anaruhusa ya kuweza kumdiriki imamu, na imamu atakuwa amebeba jukumu hilo kwa wakati huu ambapo yeye alikuwa ameanza kuiwahi sala katika wakati wa rukuu. Kwa hiyo hakuna ugongano katika hadithi hiyo na kitendo hichi cha kwamba Mtume sallallahu alaihi, hadithi nyingine ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba atakayediriki rukuu basi ameshaidiriki rakaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema hivyo. Kwa hiyo akidiriki rukuu ameshaidiriki rakaa hiyo, na kwa wakati huu kwa sababu alitanguliwa, basi rakaa yake itatangulika kwamba ni sahihi na ameipata rakaa hiyo. Anaulizia kuhusiana kwamba yeye iwapo kwamba sala ni sala ya kusoma kwa kudhihirisha, imamu anaposoma hivyo, je, imamu maamuma naye anatakiwa kusoma Suratul Fatiha? Tunajibu naam, Imam maamuma naye anatakikana tu Suratul Fatiha hata katika swala ambayo imamu amesoma Suratul Fatiha kwa sauti au anasoma kwa sauti. Atakana akimaliza tu imamu kusoma Suratul Fatiha, basi na yeye maamuma asali asome Suratul Fatiha, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba hana sala yule ambaye hakusoma Suratul Fatiha, na alisema hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika swala kipindi ambacho watu walikuwa wanasali swala ya kudhihirisha, na alipomaliza akawaulizia kwamba nyinyi kama mlikuwa mnasoma nyuma yangu? Wakasema ndio tulikuwa tunasoma. Akasema pa msifanye hivyo, msifanye, isipokuwa someni tu Suratul Fatiha, kwa sababu hana sala yule ambaye hakusoma Suratul Fatiha. Kwa hiyo ikajulisha kwamba kinachofaa kukisoma nyuma ya imamu ambaye aposoma kwa kudhihirisha basi ni Suratul Fatiha pekee, na hapasi kusoma kitu kingine baada ya hapo wakati imamu anasoma Qur'an. Anaulizia vile vile kwamba iwapo kwamba sala ambayo ni sala ya kusoma kwa siri, je, imam anaporukuu, je, nimfuate au nikamilishe kusoma Suratul Fatiha? Nimfuate kabla sijakamilisha Fatiha au nikamilishe Suratul Fatiha? Tunajibu kusema kwamba iwapo kwamba utakuwa umemkuta imam akiwa ndani ya rukuu au umemkuta muda mfupi kabla ya kurukuu, basi utakapomkuta baada ya kusoma kile kiwango ambacho ulipaswa kukisoma katika muda uliomkuta nao, wewe mfuate katika rukuu, mfuate katika rukuu, na huo ndio ambao wajibu wako uliokuwa unakuwajibikiwa kwa wakati huo. Ama ikiwa ni katika wewe umemkuta imamu mwanzo kabisa, halafu ukafanya uzembe wa kuto kusoma Suratul Fatiha mpaka imamu akamaliza akaenda kwenye rukuu, wewe bado hujamaliza, basi unachotakikana kusema ni kwamba hapo utalazimika kwamba kuirudia au rakaa hiyo uikose kwa sababu ya huu uzembe wako uliofanya. Kwa hiyo unapofika, tunatakikana kwamba wewe ikiwa ni mtu ambaye unasali, unatakikana kwamba unapoingia kwenye sala, hata kama imamu anasoma kwa siri, ni sala ya siri, unatakikana kwamba wewe kwa sababu humjui imamu namna ya usomaji wake, unapaswa kwamba unapoingia katika sala, basi baada ya takbiratul ihram, katika hali za namna hiyo usilete adhkari nyingi au adhiya nyingi, au usisome kwa madaha sana na kurefusha muda. Unatakikana kwamba usome kwa haraka, kwa sababu upo uwezekano kwamba imamu unayemfuata akawa anasoma kwa haraka na ikafika mahala kwamba ukakosa hata kusoma suratul Fatiha. Ndugu yetu Ali kutoka Dar es Salaam anauliza kwamba iwapo kwamba amebakiwa na chakula cha daku au cha futari, je, anaweza kumpa mtu ambaye sio Muislamu? Ikiwa kwamba unampa katika wakati ambao ni wakati wa kula, hakuna tatizo kumpa mtu wa namna hiyo, naye akala wakati huo. Lakini usimpe, yani umekula daku saa 10 alfajiri ukabakiza sehemu, alafu unafika asubuhi unamtafuta mtu ambaye kwamba yeye si Muislamu, unampa kwamba ale hiyo ndio chai yake. La, huyu sio wa kupewa kwamba ale katika wakati kama huo. La, ni wakati ule, kwa mfano labda umemaliza kufuturu, kuna chakula unacho chakula cha ziada sawa kimebaki au umekiandaa maalumu, basi unaweza kumpa mtu ambaye si Muislamu akala chakula cha namna kama hiyo. Vile vile hata ikiwa kwamba ni daku, wakati wa daku, basi anaweza akala asiyekuwa Muislamu. Lakini usimpe wakati ambao ni wakati wa kuvunjia, wa anapokula anakuwa ameivunjia heshima mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu yetu Saidi Idi kutoka Babati anaulizia kwamba hizi vipindi vya sala za kablia na baadia ni ngapi? Anataka kuzijua. Tunajibu kwa kusema kwamba sala za baadia zipo katika namna ifuatayo. Ndugu yangu Saidi, andika labda kukumbuka au kumbuka kwa haraka haraka. Tukianza na sala ya dhuhuri ina rakaa 4 za kablia na ina rakaa 4 za baadia. Sala ya dhuhuri ina rakaa 4 za kablia na rakaa 4 za iwapo kwamba mtu atakutaka kwamba zote hizo anaweza kabla ya 4 hayupo na wakati mzuri, si asali kabla ya 2 na baada ya 2 au na sala ya alasiri ina rakaa 2 hadi 4 za kablia. Sala ya alasiri ina rakaa 2 hadi sala ya magharibi kablia kuna rakaa 2 nyepesi sana, mtu anaweza kuzisali za kabla ya magharibi kama alivyoagiza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vile vile kuna sala baada ya magharibi, na katika sala ambayo imesisitizwa kwamba kusali ya magharibi. Kabla ya Isha kuna sala ambayo ni ya kabla ya adhana kablia. Kwa hiyo kabla ya sala baada hizi takribani za kablia na baadia ndio sala ambayo ina fadhila nyingi zaidi ya kablia subhi rakaa 2. Kwa hiyo hizi ndio kwa ujumla sala za kablia na baadia. Kabla ya dhuhuri 4, baada ya dhuhuri 4, kabla ya alasiri 4, kabla ya magharibi anaweza kusali rakaa 2, baada ya magharibi 2, kabla ya isha anaweza kusali rakaa 2, baada ya isha rakaa 2, na kabla ya asubuhi rakaa 2. Hizi ndizo ambazo inafaa kuzifanya. Ndugu yetu Muhammad kutoka Tanga, lakini swali lake vile vile halikuwa ni lenye kusikika vizuri. Kwa hiyo kwa ujumla hapa tutakuwa tumekamilisha masuala yetu ambayo tumeyapokea kutoka kwenu kwa siku hii ya leo.
Kwa hiyo mpaka hapa tutakuwa tunaelekea ukingoni mwa kipindi chetu cha fatwa za Ramadhani, ikiwa leo ni siku ya Jumatano, usiku wa Alhamisi tena huu tunaingia, na kipindi chingine kitakuwepo hewani hapo kesho insha Allah subhanahu wa ta'ala, kuanzia saa 4 kamili za usiku, saa 4 kamili za usiku, na kitaendelea hadi wakati ule wa saa 4. Na kipindi hicho tumesema kwamba ndani ya mwezi wa Ramadhani kipindi hichi cha fatwa za Ramadhani ni katika kila siku, ni katika kila siku kitakuwepo hewani katika muda kama huo. Na vile vile Africa TV ina vipindi vingine vingi tu vizuri ambavyo unasisitizwa wewe mtazamaji kuhakikisha kwamba huondoki na kuiacha Africa TV, kwa sababu ni TV ambayo inakupeleka katika kuifahamu dini yako na dunia yako na kila ambalo ni katika mahitajio yako kikawaida. Kwa hiyo mpaka hapo kesho insha Allah subhanahu wa ta'ala, na kuageni ni ndugu yenu Ibrahim Ghulam nikisema kwamba subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.